Mheshimiwa Spika, kama ilivyo ada, usiku wa deni haukawii kukucha. Baada ya siku mbili za michango mizuri sana ya kamati na waheshimiwa wabunge, nianze hitimisho langu kwa kuahidi kuwa ingawa hapa nitajibu kwa kutoa ufafanuzi baadhi ya masuala yaliyoibuliwa, lakini kuahidi Mheshimiwa Spika kwamba michango mingi ina tija na tutaandaa utaratibu ili tuweze kuijibu kwa maandishi michango yote ambayo imeulizwa na waheshimiwa wabunge. Lakini naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge, ninaomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba nitajenga matumaini katika mioyo ya waheshimiwa wabunge wote. Niwaombe waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, waniruhusu niingie katika vifua vyao ili nipunguze mazito walioyabeba ya changamoto mbalimbali za migogoro ya aina mbalimbali inayohusu wizara yetu. Ninatambua kila mheshimiwa mbunge aliyesimama hapa amezungumza kuhusu changamoto, ndovu ikatajwa kwa jina lingine, watu wakacheka kidogo, lakini kuthibitishie Mheshimiwa Spika, nitaingia katika mioyo ya kila mbunge kwa sababu ninatambua kwamba waheshimiwa wabunge hawa wanafanya kazi kubwa ya kuzungumzia maslahi ya wananchi wetu katika maeneo yao. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa wabunge, na Mheshimiwa Spika, mniruhusu pia niseme tu mambo yafuatayo kwamba wananchi wetu waliotupa heshima ya kuwa katika bunge hili tukufu, sisi pamoja na chama chetu tawala, yako mambo wanayoyahitaji sisi kama serikali tuyafanye. Kwa muda mrefu Mheshimiwa Spika, wizara yetu hii, Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa miongo mingi sana wamepita waheshimiwa mawaziri wengi sana, na kila nyakati ambazo waheshimiwa mawaziri wakisimama nyakati hizi za bajeti, mambo mengi yanayozungumzwa na waheshimiwa wabunge imekuwa ni changamoto, changamoto, changamoto. Kila siku ni changamoto katika wizara hii. Na hata yale mambo ambayo yanatuletea tija katika utalii, waheshimiwa wabunge pia wamekuwa wakiyasahau, hawayazungumzi kwa mapana yake, kwa sababu wizara hii toka nyakati za baba wa taifa mwaka 1961 mpaka nyakati hizi za rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na changamoto, changamoto, changamoto. Sasa ninadhani wakati umefika na lazima tuseme kwamba wakati ni sasa kuhakikisha kwamba sisi kama wizara tunajipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunazimaliza changamoto zote ambazo waheshimiwa wabunge wamezizungumza, ili tutakapokutana hapa mwakani tusizungumze tena changamoto, tuzungumze namna tutakavyoweza kukuza utalii wa nchi wetu. Mheshimiwa Spika, pamoja na michango mizuri ya waheshimiwa wabunge, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika, niwashukuru maafisa pamoja na maafisa na wenye viti wote wa kiti chako kwa kusimamia vyema mijadala hii kuhusu wizara hii kwa siku hizi zote mbili. Niendelee kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mdogo wangu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, kwa kuchambua na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya wizara hii ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, wizara imepokea na kuchambua michango kutoka kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, lakini pia tumechambua michango ya waheshimiwa wabunge waliochangia 57 na mheshimiwa mbunge mmoja amechangia kwa maandishi. Jumla michango 58 tumeipokea. Mheshimiwa Spika, kabla ya kujielekeza kwenye baadhi ya hoja, chambilicho wahenga mcheza kwao hutunzwa. Napenda kusema hapa na kuunga mkono wa Tanzania wenzangu kuipongeza timu ya Yanga, lakini vile vile Mheshimiwa Spika, vile vile nimpongeze sana Rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa kuendelea kuitangaza vyema nchi yetu nje ya mipaka ya Tanzania na dunia kwa ujumla kwa kushika nafasi ya pili kwenye fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, sambamba na kutoa mfungaji bora na golikipa bora wa mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, hatua hii imewezesha brand ya Tanzania kuzidi kujulikana katika mataifa mbalimbali na hivyo kuchochea hamasa za watalii na kutoa mataifa mbalimbali kuja kwenye vivutio vyetu Tanzania. Kwa ushindi huo, Mheshimiwa Spika, wizara yangu inatoa ofa. Inatoa ofa kwa wachezaji na viongozi wa klabu ya Young African. Baada ya kazi hiyo ngumu, tutaratibu pamoja na viongozi wao kutembelea hifadhi ya taifa ya Serengeti na hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu tutaufanya watakapokuwa mapumziko. Sambamba la hilo, ninaomba nichukue fursa hii kuwakaribisha mashabiki wote wa Yanga kwenda kujumuika pamoja na wachezaji wao katika safari hiyo katika tarehe itakayotangazwa na utaratibu utakaowekwa ziara hiyo. Ziara hiyo, Mheshimiwa Spika, tunaomba ipendekezwe iitwe kwa jina la The CAF Finalist Royal Tour. The CAF Finalist Royal Tour. Mheshimiwa Spika, pongezi na shukrani maalum ziende kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kujitoa kwake tumeeleza humu jinsi filamu ya Tanzania The Royal Tour ilivyoleta mafanikio lukuki hapa nchini, lakini si tu kwa watalii wameongezeka, lakini pia nchi yetu sasa ni kivutio cha mastaa mbalimbali na watu mashuhuri duniani wamekuwa wakija hapa nchini na wanaendelea kuja kutokana na juhudi hizi za Mheshimiwa Rais. Baadhi ya wageni, Mheshimiwa Spika, baadhi ya wageni wetu hawa wanapenda faragha yao na tunazingatia hilo mara zote, lakini wapo ambao wameridhia jamii yetu iweze kutambua Tanzania, kutuunga mkono kwenye filamu, kwa kupitia filamu ya Royal Tour. Hivi ninavyozungumza leo hii, Mheshimiwa Spika, naomba nilitaarifu bunge lako tukufu kwamba hivi juzi tumepokea wageni kutoka nchini Marekani, mtoto aliyekuwa rais wa Marekani, mtoto wake na familia yake wapo hapa nchini Tanzania. Bwana Donald Trump Jr. yuko hapa nchini Tanzania, amekuja kuunga mkono jitihada za serikali na atakuwepo nchini kwa mapumziko ya siku kadhaa, na nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aridhie ili kesho niweze kukutana naye kuzungumza ni namna gani wanaweza kuendeleza kutuendeleza katika biashara hii ya utalii hapa nchini. Mheshimiwa Spika, baadhi ya hoja za kamati na wabunge. Mheshimiwa Spika, kamati yako lakini na wabunge wengi zaidi ya 14 wakiwemo Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, Tekla Mohamed Ungele, Jacqueline Candidius Ngonyani Msongozi, Jeremia Mrimi Amsabi, Simon Songe, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, Deus Clement Sangu,
Hao ni kina nani, Mheshimiwa Waziri? Samahani.
waheshimiwa wabunge ambao wamechangia kwenye baadhi ya maeneo.
Hapo kanuni zetu haziruhusu.
Mheshimiwa Spika, tunao wabunge wengi waliochangia kwenye baadhi ya hoja na wamechangia kwa hisia sana.
Asante.
Mimi nichukue fursa hii, Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa kusema mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, Wizara yetu ya Maliasili na Utalii kupitia TANAPA, taasisi zetu TANAPA, TAWA, Ngorongoro pamoja na TFS zinaongozwa na jeshi usu, jeshi la uhifadhi. Mheshimiwa Spika, jeshi hili la uhifadhi ni jeshi ambalo limepewa mafunzo ya kutosha. Jeshi hili la uhifadhi, Mheshimiwa Spika, ukiangalia utaratibu wa kijeshi, na waziri wa ulinzi angekuwepo hapa angenisaidia, ni jeshi la pili baada ya jeshi la wananchi wa Tanzania kama sijakosea. Mheshimiwa Spika, jeshi hili lina mafunzo ya kutosha. Kwanza niwaombe waheshimiwa wabunge ambao pengine wanaweza kujaribu ku undermine uwezo wa jeshi hili, basi watambue kwamba jeshi hili ni jeshi ambalo lina mafunzo ya kutosha.
Na kwa kuwa jeshi hili lina mafunzo ya kutosha, Mheshimiwa Spika, kero za wabunge hapa kila aliyekuwa anasimama anazungumzia kuhusu ndovu. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi kwamba kila panapotokea wafugaji wameingia ndani ya hifadhi, wenzetu wa jeshi la uhifadhi wanachukua hatua za haraka sana. Na kila ambapo pengine wananchi wanaingia kwenye hifadhi, jeshi la uhifadhi linachukua hatua za haraka sana. Lakini kelele zote za waheshimiwa wabunge hapa ndani ya bunge kuhusu wanyama hawa wakali kuingia kwenye maeneo ya wananchi, lazima tukiri kwamba hatua za haraka zinachelewa kuchukuliwa. Sasa Mheshimiwa Spika, na kwa bahati nzuri sana jeshi la uhifadhi chini ya TANAPA, TAWA, Ngorongoro linaongozwa na majenerali wa jeshi ambao walifanya kazi kubwa sana kwenye taifa hili, kazi nzito sana kwenye taifa hili. Tunatambua tuna kazi kubwa ya kufanya kuendelea kuliimarisha jeshi hili. Lakini naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, nimekwisha kaa na viongozi wa maeneo haya wa Ngorongoro, TAWA, TANAPA na TFS. Lakini pia nimeshawakutanisha na viongozi mbalimbali wa chama tawala wanaotoka kwenye maeneo ya wananchi. Tumekwisha kubaliana kwamba kiongozi yoyote wa uhifadhi katika eneo lake, iwapo waheshimiwa wabunge wataendelea kupiga kelele kwenye maeneo hayo na kiongozi huyo akaendelea kubaki ofisini, maana yake ni kwamba yule kiongozi wa taasisi ile mimi nitashughulika naye. Tumekwisha kubaliana kila mmoja wetu afanye kazi zake. Kama tunaweza kuchukua hatua za haraka dhidi ya wafugaji wanaoingia ndani ya hifadhi, vile vile tuchukue hatua za haraka kuwaondoa wanyama wakali katika maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, tunazo zone zetu za kila hifadhi na tumekwisha kufanya kikao. Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie mimi ni tofauti kidogo, na ninaposema ninamaanisha kiongozi yoyote wa uhifadhi ambaye yupo kwenye eneo lake na kuna kuwepo na kelele za wananchi, yeye kushindwa kushuka kwa wananchi kukaa na kuzungumza nao, maana yake huyo hanifai katika eneo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika, kwanza kutoa pole. Nitoe pole kwa wananchi wote ambao wamepata madhara mbalimbali katika maeneo yote. Na ndio maana ningetamani sana hata kuwataja waheshimiwa wabunge kwa namna ambavyo wamezungumza kwa uchungu sana. Kila mheshimiwa mbunge kwa namna alivyozungumza. Na hatuna sababu ya kuwa na changamoto hizi hata kidogo. Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali tunavyo vitengo vyetu mbalimbali. Tunatambua panapokuwepo na changamoto mara nyingi Wizara ya Maliasili na Utalii ndio inayoguswa. Lakini Mheshimiwa Spika, tutajipanga vizuri na wenzetu wa TAMISEMI, kwa sababu katika kila wilaya nchi hii tunao maafisa wanyamapori kila wilaya nchi hii. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba hawa maafisa wa wanyamapori kila wilaya wanafanya kazi gani? Kwa sababu hata tukiwauliza waheshimiwa wabunge hapa, pengine hata hawajui wa maafisa wa wanyamapori kwenye maeneo yao. Lakini ipo misingi ambayo baba wa taifa aliianzisha, Mheshimiwa Spika. Katika nyakati za uhuru tulikuwa na maafisa wa wanyamapori kila kata na kwenye vijiji. Lakini hapo katikati mambo kidogo yakabadilika, na leo hii hatuna maafisa wa wanyamapori kwenye vijiji na kwenye kata na kwenye tarafa. Lakini hili tumekwisha lizungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha tuagiza ili tuandae mpango mkakati ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kupata maafisa wa wanyamapori katika maeneo yetu hayo ya vijiji, maeneo ya kata. Lakini tunachosisitiza hapa Mheshimiwa Spika, tutamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na wenzetu tutakaa ili tuweze kuzungumza kuona uwezekano hawa maafisa wa wanyamapori wa wilaya warudishwe kwenye wizara hii ili niweze kuwashughulikia vizuri katika maeneo yao. Tunatambua yako maeneo maafisa wa wanyamapori wanafanya kazi nzuri sana. Kwa mfano kule Tunduru aliyekuwepo afisa wa wanyamapori akifanya kazi nzuri sana, lakini baadaye wakamhamisha. Mbunge wa Tunduru analalamika sababu za kumhamisha mambo tu ya ovyo ovyo ambayo hayaeleweki. Tumemuomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI naye ameridhia kuhakikisha kwamba afisa yule aliyehamishwa kutoka Tunduru arudi Tunduru akafanye kazi. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba changamoto hii imeleta vilio kwa wananchi katika baadhi ya maeneo, Na hata leo tunapozungumza kule Bariadi kuna mwananchi amekanyagwa na tembo muda huu tunapozungumza kule Bariadi. Kwa hiyo tunatoa pole kwa wananchi. Lakini pia tunatambua kwamba changamoto hii ya wanyama wakali inaleta changamoto pia hata mpaka kwetu. Hivi karibuni wiki mbili zilizopita askari wetu kule Ngorongoro amechomwa na kufariki na ndovu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo iko pande zote mbili, Mheshimiwa Spika. Lakini tumeandaa mpango mkakati wa kuona ni namna gani tunakwenda kumaliza changamoto hizi. Mpango wa miaka 10, 2020 mpaka 2024. Mpango huu mkakati, Mheshimiwa Spika, umeainisha hatua za muda mfupi na hatua za muda mrefu ambazo tutakwenda kupambana ili kuweza kuhakikisha kwamba changamoto hizi tumezimaliza. Aidha, nichukue fursa hii kama ambavyo nimesema kuwaomba wenzangu, wakati huu utakuwa mgumu kidogo katika wizara hii. Tunataka kila mmoja wetu afanye kazi kwa uweledi. Kila mmoja wetu afanye kazi kwa uweledi huku tukitanguliza ubinadamu mbele. Nadhani hii lugha imeeleweka vizuri. Kwa hiyo niwaombe maafisa wetu katika maeneo mbalimbali tufanye kazi kwa uweledi, tufanye kazi usiku na mchana. Na kauli yangu hapa ni kwamba hawa ni askari jeshi. Maana yake tunataka kuona wakifanya kazi usiku na mchana, wakifanya kazi wakati wa jua, wakifanya kazi wakati wa mvua, kuhakikisha kwamba wamekwenda kumaliza tatizo na migogoro mbalimbali ambayo ya wanyama wakali kuingia katika maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, lipo eneo lingine la migogoro kati ya maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Spika, swala hili pia limegusiwa na kamati ya bunge lako tukufu pamoja na waheshimiwa wabunge wengi wamelizungumza jambo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi kwamba baraza la mawaziri liliwateua waheshimiwa mawaziri 8 kwenda kuzunguka na kupita katika maeneo mbalimbali. Ninakiri kabisa kwamba waheshimiwa wabunge hapa wamezungumza. Yako maeneo ambapo pengine tunapaswa kuendelea kupita zaidi ili tuzungumze na wananchi. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba nilikumbushe bunge lako tukufu. Baraza la mawaziri ni kikao cha juu kabisa cha serikali cha maamuzi. Sasa wapo waheshimiwa wabunge hapa wamelalamika kwamba yako maeneo ambapo hakuna migogoro, wananchi wameridhia yale maamuzi ya baraza la mawaziri. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amekwisha sema hapa. Sasa kama maamuzi yamefanywa na baraza la mawaziri na kuna watendaji katika serikali kule chini ambao walipaswa kutoa matamko na mpaka leo hii hawajatoa matamko, maana yake wanakinzana na maamuzi yaliyofanywa na baraza la mawaziri ambalo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais. Mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Maamuzi haya yamekwisha fanywa. Yako maeneo ambapo hakuna migogoro, ni jukumu la wale watendaji waliokasimiwa mamlaka na Mheshimiwa Rais kutekeleza, kutoa matamko katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, tumetoa mpaka tarehe 28 mwezi wa 6 ili waheshimiwa wanaohusika kwenye maeneo yao yale yasiyokuwa na migogoro kutoa matamko mara moja. Na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amekwisha lizungumza hili. Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, yako maeneo ambapo baraza la mawaziri yamerejesha maeneo kwa wananchi. Kwa hiyo sababu hii tunawataka wale wanaohusika watoe maelekezo ili yale matamko yaende yakawasaidia wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameridhia kwenda kuwagawia maeneo yale wananchi. Kwa hiyo niwaombe waliokasimiwa mamlaka maeneo hayo kuhakikisha kwamba wamelitekeleza eneo hili. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni tuhuma za askari wa uhifadhi kutumia nguvu na ubabe na mabavu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wabunge wamelizungumza hili, wamechangia katika eneo hili. Naomba nisiwataje kwa misingi ya kanuni. Wameeleza malalamiko kuhusu eneo hili, na mimi niwathibitishie Mheshimiwa Spika, tumekubaliana kufanya kazi kwa uweledi.
Mheshimiwa Waziri, ngoja nikuweke huru. Ukiorodhesha ndio kanuni inakataza. Kama unamjibu mbunge na hoja yake mahususi huyo uliyemchagua inaruhusiwa. Yaani vile ulivyokuwa unaorodhesha wabunge waliochangia ndio kanuni inakataza. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, wabunge wamezungumza hili kwamba kuna matumizi ya mabavu, lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimesema, ndani ya hifadhi zetu kuna mengi. Mheshimiwa Spika, tunao pia wafugaji ambao wanaingia ndani ya hifadhi na silaha za moto, lakini pia tunao watu wanaoingia na silaha za moto ndani ya hifadhi zetu. Sasa kuna mambo mengine Mheshimiwa Spika, uridhie tu nisiyazungumze hapa, lakini nimepokea hoja hii ambayo imezungumzwa na Mheshimiwa Kashetu Msukuma pamoja na Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi akituomba tuende kufanya mapitio ya sheria ya uhifadhi, sheria ya uanzishwaji la jeshi la uhifadhi, Na nimtaarifu kwamba wizara yetu inaendelea kufanya reform kubwa sana. Tunaendelea kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye sekta zetu zote. Na nimtaarifu tu Mheshimiwa Spika kwamba hakuna mlango utakaobaki bila kufunguliwa katika wizara hii. Tumekwisha anza kufanya mapitio ya sheria mbalimbali. Tumekwisha anza kufanya mapitio ya kanuni mbalimbali. Zipo kanuni ambazo zinaingiliana, zipo kanuni ambazo zinakinzana, lakini zipo kanuni ambazo hazitoi tafsiri sahihi iliyotolewa na sheria. Kwa hiyo ni wataarifu waheshimiwa wabunge kwamba eneo hili tutakwenda kulipitia, na Mheshimiwa Spika, niko tayari baada ya bunge hili nitakaa na Mheshimiwa Joseph Kashetu Msukuma, Antipas Zeno Mgungusi, pamoja na Ali Juma Makoa, pamoja na Festo Richard Sanga na Sudi Mohamed Juma, ili niweze kupata ushahidi wa yale mambo ambayo wameyazungumza kuhusu askari ambao wanafanya vitendo kinyume na utaratibu wa jeshi la uhifadhi. Na iwapo nitapokea ushahidi huo tutachukua hatua, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hili ni waahidi waheshimiwa wabunge kwamba tutachukua hatua pale ambapo tunaona kabisa kuna vitendo vya hovyo vya uonevu, tutachukua hatua dhidi ya askari wote ambao wanafanya vitendo hivyo. Lakini taarifu tu bunge lako tukufu kwamba tunaendelea na vikao, na pengine tarehe 11, 12 tutafanya vikao na wenye viti wa bodi TANAPA, Ngorongoro, TAWA pamoja na TFS ili tuweze kujadiliana kwa pamoja kuhusu mchakato wa uanzishwaji wa jeshi hili la jeshi la uhifadhi, ili tuweze kujiridhisha katika maeneo ambapo yana mapungufu na tuweze kuyarekebisha katika maeneo hayo. Niwaahidi tu waheshimiwa wabunge kwamba tutakapokutana hapa mwakani haya mapungufu yote itakuwa ni makofi tu na furaha kwa kweli. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango mingi katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, kuna hili jambo la mifugo kutaifishwa na kutozwa faini. Mheshimiwa Spika, kwa hotuba yangu kuu nilinukuu kauli ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika alipokuwa akitoa hotuba ya Arusha Manifesto, ambapo alisisitiza kwamba uhifadhi, Mheshimiwa Spika, uhifadhi ni lazima tuamue. Sisi kama taifa ni lazima tuamue, na lazima tuseme ukweli kwamba kuna haja ya kulinda hifadhi zetu. Mheshimiwa Baba wa Taifa alisema kwamba taifa lolote bila uhifadhi si taifa, na akayaomba mataifa mbalimbali kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao katika uhifadhi. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nisisitize kwamba tuna kila sababu ya kulinda hifadhi zetu kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Mheshimiwa Spika, tutambue tu kwamba hifadhi zetu zinachangia katika pato la kigeni zaidi ya asilimia 25, pamoja na kwamba kiasi hiki ni kidogo sana, lakini lazima tukiri kwamba kwenye mchango katika pato la taifa ni karibu asilimia 21 na kwenye fedha za kigeni ni asilimia 25. Naomba nirekebishe hilo kidogo. Kwa hiyo tuna kila sababu ni kwa nini tuzilinde hifadhi hizi, na niwaombe waheshimiwa wabunge, pale ambapo tunajadili kuhusu uhifadhi, basi kila mmoja wetu arejee kwenye kauli ya baba wa taifa aliyoitoa wakati ule wa Arusha, akitoa hotuba yake kwenye Arusha Manifesto. Naomba nisisitize hapa tena Mheshimiwa Spika, kama taifa ni lazima tukubali kwamba tunazo sheria, tunazo kanuni, na sheria hizi, kwa mfano sheria kuhusu TANAPA zimetoa miongozo za kutaifisha mifugo baada ya maamuzi ya mahakama, na kama kuna ushahidi wowote kwamba kuna afisa yoyote anataifisha mifugo bila uamuzi wa mahakama, basi nipewe taarifa hizo ili tuweze kuzifanyia kazi mara moja. Na utaratibu uliopo Mheshimiwa Spika ni kwamba mahakama ndiyo hutoa maamuzi wakati wa utaifishaji wa mifugo kwa mujibu wa sheria hizi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge kama wana vielelezo vya ziada basi waweze kunipatia ili tuweze kuona ni namna gani tutaweza kuchukua hatua katika maeneo ambapo watendaji wetu wamekuwa wakitenda mambo ambayo ni ya utovu wa nidhamu katika maeneo hayo na ukiukwaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na sheria ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA na sheria nyingine, Mheshimiwa Spika, swala hili pia limechangiwa na kamati pamoja na Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso. Nitoe tu taarifa kuwa marekebisho ya utungaji wa sheria mpya hizi za kuzipa mamlaka zaidi taasisi hizi, hatua zimefikia hatua nzuri, na tuendelee kuwaomba waheshimiwa wabunge muendelee kuwa na subira kwa sababu tunaendelea kufanya mapitio na hivi karibuni tutawashirikisha wadau ili tuweze kukamilisha utungwaji wa urekebishwaji wa sheria hizi ili kuweza kutoa mamlaka, lakini pia sheria ambazo zitaenda kusaidia katika uhifadhi eneo letu la Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni kukamilisha kwa zoezi la Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kuishukuru sana kamati, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge waliochangia kwenye eneo hili.
Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali kwa misingi wa ibara ya 8 ni ustawi wa wananchi. Lakini Mheshimiwa Spika, kama inavyofahamika kwamba serikali inafanya kazi pia kwa kupitia utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ibara ya 67 imezungumzia kwa kina sana kuhusu uhifadhi, lakini namna ambavyo tuna kazi kubwa ya kustawisha ustawi wa wananchi wetu. Tunatambua Mheshimiwa Spika, swala la Ngorongoro Mheshimiwa Spika limezungumzwa sana na waheshimiwa wabunge. Lakini nataka niwaahidi hapa Mheshimiwa Spika kwamba wakati ninazungumza natoa hoja hapa bungeni siku ya Ijumaa, nilizungumza hili kwa kina kabisa. Na sisi kama serikali Mheshimiwa Spika hatutarudi nyuma. Tunatambua kwamba tunao baadhi yetu wakishirikiana na vijana wengine wa mataifa ya nje. Tena vijana hao wa mataifa ya nje ndio wamekuwa wengi sana, wakienda huko wakizunguka zunguka kwenye baadhi ya maeneo mbalimbali, mahakama za nje ya nchi, mahakama za Ulaya na maeneo mengine, wakijaribu kututekenya. Mheshimiwa Spika, nataka nilitaarifu bunge lako tukufu, hatutarudi nyuma kwenye jambo hili. Tunawashukuru sana Watanzania wa Ngorongoro. Tunawashukuru sana Watanzania wa Ngorongoro ambao wameridhia wenyewe kuhama kwa hiari kutoka Ngorongoro na kwenda kwenye maeneo mengine. Tunawashukuru sana. Na sisi kama bunge, na sisi kama wizara, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kupitia maelekezo ambayo kamati imetoa, tutaendelea kutekeleza maelekezo ambayo waheshimiwa wabunge wametushauri kwenye bunge hili tukufu, ili tuhakikishe kwamba utekelezaji wa jambo hili unatekelezwa. Lakini tunatambua kwamba tunaendelea kufanya mashauriano na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kuhakikisha kwamba jambo hili tumelitekeleza kama ambavyo tumeahidi mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni mikakati ya kutangaza utalii. Mheshimiwa Spika, kamati ya bunge lako tukufu na waheshimiwa wabunge wameizungumza sana kwa kina jambo hili. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika hotuba yangu ya awali niliweka hadharani mikakati 10 ya kutangaza utalii, ikiwa ni pamoja na ubunifu na teknolojia ambavyo vitaongoza katika mchakato huu wa kutangaza utalii. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza sana kuhusu uhifadhi, lakini hatujazungumzia sana kuhusu utalii. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe kwa kulianza jambo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, niwashukuru wa Tanzania, niwashukuru pia wadau mbalimbali wa utalii ambao kwa kipindi kirefu sana wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana ya kutangaza utalii nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sisi kama serikali sasa tumekwisha lianza jambo hili, na nichukue fursa hii kuwaomba wawakilishi mabalozi wetu waliopo katika maeneo mbalimbali, kama ambavyo waheshimiwa wabunge wamezungumza hapa. Tunazipongeza balozi mbalimbali ambazo zinafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Balozi wetu kule nchini China, balozi wetu nchini Afrika Kusini na maeneo mengine wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Tunaamini kabisa Mheshimiwa Spika, kama jambo hili likishikwa na kila Mtanzania, kila mwananchi wa Tanzania akitoka akazungumza mazuri kuhusu utalii, kuzungumza mazuri kuhusu nchi yetu, Baba wa Taifa ameturithisha mambo makubwa, mambo mazuri, amani na utulivu. Lakini taifa letu Mheshimiwa Spika liko katika eneo la jiografia ambayo hakuna popote Afrika. Tunaamini kabisa Mheshimiwa Spika, Mwenyezi Mungu ametupa akili, ametupa na uwezo, wakati ni sasa kila Mtanzania kutoka kuzungumzia mazuri kuhusu taifa letu. Lakini sisi kama wizara tayari tumekwisha anza mazungumzo na wenzetu wa TripAdvisor, wenzetu wa Expedia, lakini pia tunaendelea mazungumzo na wadau mbalimbali ambao wao wana mchango mkubwa sana katika sekta hii ya utalii. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuwakaribisha wadau katika sekta ya utalii walioko kwenye mataifa mbalimbali duniani ambao tayari wamekwisha anza kuja kutoka China na maeneo mengine duniani. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nikuombe Mheshimiwa Spika, hotuba yangu hii iingie kwenye Hansard ya bunge lako tukufu kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Mheshimiwa Spika, pamoja na ufafanuzi niliotoa pamoja na maelezo mengi ambayo nimeyazungumza, na kwa sababu ya muda Mheshimiwa Spika, naomba sasa baadhi ya hoja itawasilishwa, baadhi ya hoja nitazowasilisha kwa ufafanuzi wa hoja nyingine kwa maandishi, lakini natambua hapa kwamba wapo wabunge wakiwemo wabunge wa Mbarali, Ngorongoro, Serengeti, Mheshimiwa Kakunda na wengine wote walioomba tufike kwenye maeneo yao, na wengine ambao sijawataja kule Nachingwea, kule kwa ndugu zangu kusini na maeneo mengine kote nitafika kwa ajili ya kupitia na kuzungumza na wananchi ili tuweze kufanya kazi hii ambayo Mheshimiwa Spika tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, ninaomba kwa ufafanuzi huo Na majibu yote ya hoja niliyowasilisha na mengine nitakayowasilisha kwa maandishi, naomba yaingie kwenye Hansard ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi.